Niuweza TV.
Taasisi yetu ya watu wazima nchini lazima ihakikishe inaanzisha programu hizi mpaka ngazi ya wilaya. Maeneo machache sana nchini wamefika ngazi ya mkoa, na tumeona mnatangaza fursa za watu kwenda kupata elimu. Darasa inaitwa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, na watu wanapata elimu na wananufaika. Wako wanaokwenda kusoma na kupata elimu inayotaka wao wenyewe kupata na vyeti vya ngazi hizo, kama vile kumaliza kidato cha 4, cha 6. Lakini wako ambao wanakwenda kusoma kwa lengo la kuwa na uelewa tu wa jambo wanalotaka. Programu zote hizi ni za msingi. Sasa zinaishia mkoani. Mkoani sio mahali pazuri sana kuishia, lazima twende wilayani ambako Watanzania wapo. Ukipeleka programu hii wilayani na wananchi wako kule, watapata fursa kujiendeleza. Wako wetu wengi wanataka kusoma, na hili lazima mueleze kwamba unapokwenda kusoma kwenye elimu ya watu wa programu za elimu watu wazima, si lazima usome kwa mujibu wa syllabus ile iliyopo inayokupeleka kuingia kwenye mifumo ya kufanya mitihani kutoka NECTA. Lakini bado na nyie mseme kwamba tunatoa fursa ya watu kuja kusoma yale masomo unataka kuelewa tu, unataka kufanya biashara zako, namna ya kutunza fedha, nenda aje apate mafunzo ya kutunza fedha huko anakwenda kuuza duka lake, lakini sio lazima afanye mtihani. Hivyo hivyo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa huu ndio msisitizo ambao nataka kusisitiza zaidi kwa wizara, wakurugenzi wa halmashauri zote nchini. Nirudie tena kuhakikisha kwamba madarasa ya MEMKWA yanafufuliwa. Hii inapunguza ongezeko la watu wazima wasiojua kusoma na kuandika, lakini pia tumieni madarasa hayo kuwezesha watu wazima wapate stadi mbalimbali pamoja na stadi za KKK. Halmashauri zote pia zitenge fedha kwa ajili ya posho za walimu wanaojitolea kufundisha kwenye madarasa hayo, lakini pia taasisi yenyewe iandae walimu pamoja na maafisa elimu hao, lakini pia lazima wawe na idadi ya walimu ambao wanafundisha. Sasa hivi tuna vijana wengi tumemaliza vyuo vikuu, wamemaliza kwenye vyuo vya ualimu kwa ngazi ya diploma na certificate, hawajaingia kwenye ajira. Hao wanaweza kutumika pia kwa taasisi yako kuwa na idadi nzuri tu ya walimu mpaka kwenye ngazi ya wilaya. Wakuu wa mikoa wote nchini, wakuu wa wilaya wote nchini wahakikishe kwamba kwenye mikoa yao na wilaya zao programu hizi zinakuwepo. Sote ni serikali, taasisi ya elimu ni ya serikali. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ni msimamizi wa shughuli za serikali kwenye mkoa na kwenye wilaya. Kwa lazima pia moja kati ya ajenda yake ni kusimamia uwepo madarasa ya elimu, kwanza hamasa kwa watu kujitokeza, na nyie taasisi kujipanga kwa kuwahudumia wanaokuja, ili sasa waliotaka kupata elimu na wamekosa waweze kuja kupata elimu hiyo.
Niuweza TV.